Basi kugusa vitambaa au nguo zilizotumika.
Ongeza ujumbe huu.
Tutahitaji kila basi lililoko hapa yanayoanzia Arusha wawe na hizi sanitizer hizi. Sawa? Ikiwa kwenye gari kila mtu anawekewa, anafutafuta mikono yake ili kuhakikisha watu wengine wanakuwa salama. Kwa hiyo tuhakikishe kila basi liwe na vitakasa mikono kwa ajili ya kuhakikisha abiria wetu wanakuwa salama. Lakini jambo la pili, tuhakikishe sasa mabasi jamani, tusijaze. Na hii ni mwambie OCD, simamie hili jambo. Ni marufuku vile viais kujaza watu mpaka wanabebana hivi kwa kipindi hiki ambacho tuna hii crisis. Simamieni DTO upo hapa, hakikisha basi ni level city basi. Habari ya watu kuhemeana, anakohoa juu ya mwenzake, hapana. Tusipofanya hivyo, maana yake nini? Watu wengi, in case kama kuna mgonjwa aambukize wenzake wengi, wagusane sana, maana ugonjwa huu hata watu wakigusana tayari. Sasa je, mabasi yakijaa inakuwaje? Kwa hiyo tuhakikishe ndani ya jiji la Arusha hakuna mabasi au hais zile costa za kujaza mpaka kipindi hicho ambacho serikali itaelekeza vinginevyo. Na sheria zipo, ni corona imekuja, lakini utaratibu upo wa marufuku ya watu kutokujazwa kwenye mabasi, kusimama, kujazana. Kwa hiyo naomba ile OCD lisimamiwe vizuri, mabasi yote yanayoanzia hapa kwenye hili jiji la Arusha. Lakini jambo lingine muhimu sana, wale makondakta wale, hakikisha wale makondakta wana hizi sanitizer wale, wanapokea pesa, si ndio hivyo eh? Muda mwingine wanabeba mizigo ya abiria, hakikishe baada ya muda takasa mikono yako, baada ya muda tumie hii vitakasa mikono, itatusaidia sana. Lakini vinginevyo akipata kondakta manake arudishe chenji kwa watu, nategemea nini?
Abiria wengi walikuwa na maswali, mnatunawisha mikono huku ndani ya mabasi pakoje? Sasa tunataka tuwahakikishie abiria wote Tanzania nzima wanaotoka Arusha wasiwe na hofu. Arusha kwenye vyombo vya usafiri ni salama. Umeongea habari ya usafi, wakata tiketi wetu au maajenti wetu wako timamu, na hata ukitembelea kila ofisi utakuta tayari tulishaweka ndoo na maji yanayotiririka, na hakuna mtu anapewa tiketi bila kunawa mikono, na hakuna mtu anafanya kazi asubuhi bila kunawa mikono. Tukuhakikishie kwamba sisi wasafirishaji na maajenti wote tutakuwa pamoja na serikali yako kuhakikisha kwamba tunapambana na corona, hasa tukiamini kwamba janga hili limeanzia Arusha, na ili Arusha iwe safi, magari yetu yote yanayotoka Namanga tutahakikisha kwamba yanakuwa safi. Hata ikiwezekana tutaweka masimu tenki kule Longido ili abiria wote wanawe. Tuna mabasi makubwa, tuna Costa, tuna Haisi, tuna Noah na tuna pikipiki. Katika hili swala la pikipiki pia tumezingatia sana, tumewashirikisha watu wa pikipiki kwa kuona kwamba wateja wetu wengi wanakuja kwa njia ya pikipiki. Sasa asije akiwa ameambukizwa alafu akaingia kwenye basi. Sema tukuombe kwa kushirikiana na jeshi la polisi, usisitize wale watu wenye madudu kwenye vichwa vyao. Sisi tunafanya mambo mazuri, wao wanaleta dharau, alafu wakishapata maambukizi wanakimbilia serikalini. Kuhakikisha kwamba kila mwenye basi anapiga basi lake dawa kwa hiari.